Ni mashindano makubwa. Namshukuru Mungu nimeweza kucheza mechi zote, niko salama. Lakini nadhani nahitajika zaidi kufanya bidii zaidi ya ambazo nimekuwa nimekizifanya, kwa sababu nimeona kuna ugumu wake kucheza na timu kama hizi ambazo zimepiga hatua sana. Lakini kama timu nafikiri tuna safari bado. Tunamshukuru Mungu tumefika, tumemaliza mashindano salama. Tumepata nafasi ya kuwa katika mashindano haya. Ni kitu ambacho kwa kweli kimetufundisha kwa kiasi kikubwa kwamba safari yetu bado ipo na bado tunahitaji tufanye bidii kufika katika level ambazo tunazitaka. Bado kuna safari, kuna mlima mkubwa inabidi tuushinde katika kila eneo. Wachezaji wanahitaji wachezaji nafikiri wanahitaji kwenda kucheza professional wengi sana ili kuweza kukabiliana na niseme mashindano kama haya, kwa sababu kama tunavyofahamu tunaweza kuamini kwamba ligi ya kwetu ni bora, lakini nadhani bado hatujafikia hatua hiyo. Hatujafikia hatua hiyo ya kuwa na ligi bora ambayo inaweza kufanya timu ya taifa ikashindana kwenye level kama hizi. Kwa hiyo nadhani wachezaji wengi wanatakiwa walifikirie hilo, na wao wameuona ugumu. Nafikiri wanatakiwa walifikirie hilo, na ikiwezekana kama wanapata nafasi basi waweze kutoka haraka iwezekanavyo ili timu ya taifa iweze kuwa na nguvu zaidi.
SAMATA, unafikiri katika michuano ijayo
Mwakani si sawa na ilivyokuwa mwaka huu, kwa sababu ugeni nafikiri pia umechangia katika kutokufanya vizuri katika mashindano kama haya, lakini tutakapokuja mwakani tutakuwa tayari tumeshajifunza kitu kikubwa sana kutoka katika mashindano haya. Kwa hiyo na imani tutakuwa tuna kitu cha kuanzia. Niliongea nao baada ya mechi kuisha. Nilichowaambia ni kwamba wasiinamishe vichwa. Haya ni mashindano. Si rahisi kwa timu ngeni ambayo haijashiriki kwa muda mrefu kupata bahati ya kufanya vizuri. Ni nadra. Kwa hiyo hatujafanya vizuri, kila mtu anafahamu hilo. Lakini naweza kusema kwamba ugeni umechangia. Tulikuwa hatufahamu ni mashindano ya aina gani. Kwa hiyo tutakaporudi mwakani, nafikiri kila mtu atakuwa anafahamu haya ni mashindano ya aina gani na anajiandaaje. Well, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inaweza kufanya vizuri. Lakini mwisho wa siku nafikiri nguvu haikutosha. Sikuwa katika kiwango kikubwa sana, japo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na nimefanya vizuri kwa kiasi kidogo. Lakini pia ugeni wa mashindano, sijawahi kucheza mashindano haya. Kwa hiyo nadhani waendelee kunisapoti na Mungu akijalia tutajitahidi turudi katika mashindano haya mwakani tena. Kwa nguvu zote ambazo nitakuwa nazo nitajitahidi kuweza kufanya vizuri ili tuweze kurudi katika mashindano haya mwakani.